Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Wolper, mtoto wake pamoja na Mange Kimambi.
Yep. Sawa sawa.
E bwana, naona bwana Wolper bwana, mwisho wa siku aliamua kutoa mtoto wake bwana rasmi. Jana uliwapa hiyo story?
Ya na alitoka kwenye mchongo. Yaani mtoto huenda asingetoka kabisa, tusingemuona.
Eh?
Kwa sababu mtoto kwanza ana ndio kasema kama uzinduzi wa mtoto. Kwa sababu lile mtoto kama amefunikwa kwanza na yale manguo nguo hivi nini, ile picha ya mtoto kwanza. Baadaye anakuja anafungua hivi. Ndio anasema huyu ndo mtoto wetu, ndo mtoto wangu, ndo P.
Ndo P.
Kwa sababu alikuwa amepata ka ambassador.
Kwa hadi sasa hivi mtoto hana akaunti, at the same time mtoto jina lake pia haijajulikana kirefu chake.
Anajulikana ni Pasco.
Anaitwa Pasco.
Pasco, yeah. Watu mtaza mtoto mwenye jina baya Pascal, unatuambia sisi. Unatuambia
Watu ni wajinga. Kwa Pasco jina baya.
wenyewe waita Pasco, wanaita Pascali. Sasa Pascali kweli jina ndo ulikuwa unatulingishia sisi. Pascali kweli Pascali.
Lakini sasa alitoa vitisho, sikuwepo, lakini nilikuwa nafuatilia mchongo.
Alisema watu ambao watakaomuongea mtoto wake vibaya, anaongea kistaarabu. Mimi kwa kweli asivi ni mzazi, na atakayemwongea mwanangu vibaya tutafikishana pabaya, tutafunga, tutapeleka gerezani watu. Na akasema kuna watu nishatoa mfano kipindi kile nikiwa baada ya kuposti zile picha za ujauzito, kuna watu walikuja wakawa wameanza kutumia zile picha zangu za mimba, wanakuwa na posti, wanaposti hii ni dawa ya uzazi. Niliwafunga watu wawili. Kwa hiyo watu endeleeni sasa, mtakuja mjutie. Mtakuja mjute.
I see. Okay. Kwa huyu mtoto kumbe anaitwa Pascali.
Ndo jina lake official, ndo
Mtoto bwana mfanano babake bwana.
mimi naona kama mamake sana.
Mitindo JR.
Hiyo jina la account yake Instagram. Lakini mtoto anafanana na mamake, mimi nimeona mtoto anafanana na mama sana. Kwa hiyo sisi tunamuita ni Pasco Richard, Wolper Stylish Mitindo. Hao ndo unaunganisha jina lote ya wazazi wote na vyeo vyao. Pasco Richard, Rich Mitindo.
Bwana Wolper amekuja kupost hapo mtoto, alafu anakuja na kusema kwamba sorry kidogo hapo kasinzia siku yake ya photoshoot. Ikabidi tumpige za kulala. Anasema kwamba na makameramani waondoke. Anasema asanteni sana kwa kuvumilia. Asanteni sana kwa kuvumilia. Anasema nguo zipo kwa boss wake P ambaye ni Sweet Lola, barozi wa Sweet Lola. Anasema usiku mwema wapendwa na asanteni sana.
Mambo ni burudani sasa hivi.
Mambo ni burudani, mambo ni.
Mtoto akashapata endorsement, mtu anaanza kupiga pesa.
Kwa hiyo manake unasema asinge kwa kwamba unasema isingekuwa mchongo asingeoneshwa.
Nini? Asingeonyeshwa kwa sababu mpaka wa ubalozi tusingemuona wewe mpaka sasa hivi.
Asingekuwa mchongo au balozi huu.
Kwa sababu ilifikia wakati asema kwa sasa acha ni tumepata kadili, acha nimuonyeshe mtoto wangu. Na siku hizi watoto mastaa wanakuwa wanapata madili bado wadogo sana. Tunamwona nani yule mtoto wa Baba Levo, yule Ruby alipata mchongo. Tunaona mtoto wa Mbalulu pia naye akapata mchongo. Yaani ndio zimete mtoto, yani wanakuwa wanapata mchongo bado wadogo, wanakuwa wanaingiza pesa.
Mtoto wa Ezekieli
Kwa zile pesa wazazi kama
hadi mtoto wa nani wa Amber Lulu.
ya wote. Amber Lulu si ndio hiyo unasema Amber Lulu pia. Kwa hiyo unakuta na mtu anapata mchongo bado mtoto mdogo. Mzazi asipokuwa anatamani ile pesa, akawa anawekeza, akawa anaitunza kwa ajili ya mtoto wake, msaidie, kwa sababu ni bila yeye mtoto asingepata hiyo endorsement.
Si ni kama Amber Lulu alivyosema kwamba ile hela ambayo alipewa ya ubalozi wa nani wa mtoto wake ameiweka kwa ajili ya kusomea.
Kwa mtoto. Ya, ni vizuri sana kwamba itunze tu, kwa sababu ile usingeipata pasipo yule mtoto, na ile mtoto ni
Na kwenye akaunti iko na akaunti amesema iko fixed kabisa.
ya, hapo vizuri sana. Maana yake inakuwa inaongezeka hivyo kwa mwaka, hata kama unapata asilimia ngapi ya kiasi cha pesa ambacho umedeposit, inakuwa ni nzuri.
Huyu hapa akaja akisema kwamba Mange Kimambi akaja akaandika kwamba jamani mtoto mzuri. Uwi.
Mtoto kazuri. Naona hapo kila mtu anakasifia kazuri, kazuri, kazuri.
So amekataza kupondea.
Kuna mtu yani amesema page yoyote uwe ni star, si ni umbea, kazi yako ni kuongelea watu, ukamwongelea mwanao kwa mabaya, hapo tutakosana. Kwa mwambia kwa mfano
Au maana yake labda alikuwa analieti.
Wale wasema kwa mfano
Ngoja mimi niache nisije nikafungwa.
wanachukua watukanaga watoto wa watu kama ilivyokuwa anafanyaga NJ kwamba anafanya Pierre Liquid, yani Wolper anakuweka ndani, NJ anafanya mara na Mwijaku anakuweka ndani.
Lakini watu pale pale kwenye comments nikaanza kuona mtu anasema kwamba yeye mtoto anafanana Harmonize kabisa. Kitambi na mashavu. Eti kitambi na mashavu ni Harmonize kabisa. Nasema namna gani hapa watu hawamuogopi. Jeshi njoo uchukue mtoto wako huku kumefanana tumbo kila kitu. Oh, jeshi mbona yani watu wanasema hivi mtoto anafanana nani? Wengine wanasema mama, wengine baba, wengine wanasema Harmonize, wengine Harmonize, wengine Diamond. Yani kila mtu alikuwa anaongea la kwake. Kwa sababu tuulize mtoto anafanana nani? Sisi tunaweza kuongea ya kwetu.
Umeingia saa kwamba Mange Kimambi umeona eh? Mtoto ni mzuri jamani, wi kwa saa kwamba Mange Kimambi, alafu kama hajaona kwamba kwamba afu kama hajaona hivi maana akakuchunia. Lakini Wolper akaja akamjibu Mange Kimambi kwa kuweka emoji ya kutoa machozi alafu na malove love. Watu walikuwa wameshaanza Mange Kimambi kachuniwa.
Kachuniwa na Wolper.
Kwa saa kwamba mzuri sana, kwa saa kwamba kama wewe Mange Kimambi, kwa saa kwamba Mange pia wewe husifia kumbe. Mimi kwanza ni siku zote wewe ni kupondea.
Mbona anasifiaga pia. Kwani hana moyo, kwani haoni ni kizuri? Sasa kale katoto anze, unajua kutukana mtoto mdogo kwanza inakuwa sio vizuri. Kwa mfano uchukue mtoto bado hajui chochote, unaanza kumwongelea kwa mabaya, si mtoto mwenyewe amekaa hivi, kukosolewa sio vizuri. Bora umkosoe mama yake au baba mtu, lakini sio kumkosoa mtoto kama yule bado kabisa, bado Mungu ndo kwanza kana siku kadhaa hapo duniani, alafu unaanza kukosoa mtu hajui chochote, na kwa sio vizuri. Ndio maana Juma Lokole pia aliweza kusema kwamba kikweli hapo Wolper umeongea kitu cha maana sana, kwa sababu watu wanakuwa wanakosoa watoto ambao hawana makosa, wanaanza kumtukana, yani unaongea tu yani kujifurahisha nafsi yako, kitu ambacho sio kizuri wala haipendezi kabisa. Sio vizuri kumkosoa mtoto mdogo.
Watu kama hao funga.
Ya kabisa.
Funga kabisa.
Yaani vipi kama unaweza kuchukua sheria, basi chukua sheria mkononi.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mange mbona wako usifii? Sifia na wako pia, au wako ni toi.
Watoto gani alionao? Mbona waga wanasifia sana ma HB wale wazungu wake na wazungu wanaitaga wazungu koko.
Wazungu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi, sema nini? Wewe ni chawa sana wa watoto. Kwamba sema nini? Wewe chawa sana wa watoto wako. Hizi jaki sunamzaa, hebu staff uchawa mbeha wewe.
Kwa maana yake
Kwanza ameandika kwa herufi kubwa kubwa
Mange anaweza kumzaa Wolper. Anamzaaje sasa kwa mfano? Eti staff chawa mbweha.
kwamba sema nini? Wewe ni chawa sana wa watoto wako. Hizi jaki alikuwa anamaanisha hivi jacket.
Hivi Jack,
Hivi jaki sunamzaa, hebu stafu chawa mbeha. Mbeha au ndo mbea.
Mbea wewe.
Huyu mwingine sasa kwamba mashallah, kwa sababu kwamba Kimambi sio wi, sema mashallah dada bwana. Kwa sababu kwamba Wolper safi sana. Kangekuwa kakike kakufuate urembo, maana wewe unazeeka. Tutapata wapi mrithi wako?
Yaani kakika kapata urembo.
Kakapata urembo, kakafuata urembo wa mama.
Wa mama.